Kisulisuli kinachozingira kifo cha mmoja wa wafanyakazi katika kampuni ya kusaga sukari ya Mumias kinaendelea kuzua joto la hamaki kutoka kwa wafanyakazi, huku wakiandaa sasa maandamano. Dickson Inganga mwenye umri wa miaka 54 ambaye hakuwa na kandarasi na kampuni ya Sarai ambayo inaendesha shughuli katika kiwanda cha Mumias anadaiwa kuwa aliteleza na kutumbukia ndani ya pipa la kemikali inayotumiwa kutengeneza sukari.
Wakati wafanyikazi walienda pale kufanya kazi, like one of them ni mtu anaitwa Dickson Inganga George ambaye amekufa kifo ambayo haina heshima yoyote, kifo mbaya, kwa sababu alislide kwa hiyo plate yenye alikuwa amekanyaga ili give way na akakufa. Hatujui mpaka saa hizi Sarai amefanya nini kuhusu.
Hali hii ambayo wafanyakazi wa kiwanda cha Mumias wanadai kuwa imesababishwa na hali mbovu ya mazingira wanayofanya kazi ndani, huku wakikosa vifaa muhimu vya kufanya kazi.
Normally kwa sugar factory kama hiyo, hiyo boiler ni kama time bomb. Hakuna vile unaweza anzisha boiler ambayo haijakuwa maintained na bila kuangalia safety ya wafanyikazi wetu. Factory ukienda kama process house ilikuwa na a lot of wear, tear and wear, na most of parts zilikuwa zimezeeka na zimewear kabisa. Huyo jamaa ali allege kwa ukora ya kwamba alifanya maintenance. Hakuna maintenance ilifanyika pale, na hii imekuja kudhihirika.
Akina Atwoli wako wapi? Kwa sababu hakuna barua ambayo anapewa, hakuna safety gears, safety attires, hata hakuna kofia. Mtu anavaa Marvin anaingia process house. Angefanya maintenance leo hii Inganga wetu angeweza kufa, kwa sababu kule kwa ile tangi ambayo ilikuwa ya molasses ya juice pale process house ya Mumias Sugar Company kule ilikuwa imeoza. Wakati ilikuwa imeoza, jamaa kwenda kule anatuziwa kwa sababu anaogopa, kwa sababu ya umaskini, akaanguka ndani. Mimi najua kwamba angeanguka ndani kwa sababu alikuwa anafanya under pressure.
Hata hivyo, ni simanzi zaidi kwa familia yake ya watoto 7 na mke mmoja ambao walimtegemea Inganga kwa ajili ya mkate wao wa kila siku.
Wasiwasi yenye tuko nayo ni kwamba yeye ndiye amekuwa akihustle akileta chakula. Sasa amekufa, watoto wataenda shule namna gani? Mke wake ataishi namna gani? Wale watu ambao walikuwa wamemtegemea wote wataishi namna gani? Akishakufa kwa factory, ripoti ilitoa ya kwamba sukari ilijaa kwa tumbo, inamaanisha aliingia ndani na akakunywa sukari ikajaa, akasuffocate chemicals zile zenye zilikuwa pale because of recklessness ya huyo jamaa anaitwa investor mwenye ako pale anaitwa Sarai na timu yake. Agents wake hawajui kitu inaitwa safety ni nini, hawajui kitu inaitwa binadamu ni nini, Mwafrika ni nini.
Even the family imeambiwa wachana na hii maneno, tutawaandika. Je, hii kiwanda imefanya 2 years, almost 2 years, hakuna sukari imeanguka pale. Watawaandika nini? Watawaandika kule India ama atawapeleka kule Uganda? Justice must be done. Sarai must go. Sarai must go. KCB must go.
Wafanyakazi hawa sasa wanalaumu kampuni ya Sarai kwa kuendelea na shughuli katika kiwanda cha Mumias kinyume na amri ya koti.
Tunataka serikali iingilie kwa sababu kama court order imetoka, court order ya pili imetoka tarehe 28 Julai na court order zingine zilitoka mingi. Ameambiwa ya kwamba toka pale. Kwani Sarai anategemea nani? Sarai anaangalia nani mwenye sheria ya Kenya, koti ya Kenya yote chini ya Mheshimiwa na Martha Koome. Sarai amepuuza. Sasa sisi kama wananchi tumechoka, tunasema koti irevisit hiyo maneno. Tunataka Sarai atoke na grupu zake, tupate investor mwingine mwenye atakuja kufanya kazi.
Sarai hana permit ya kutoa sukari, hana license ya kutoa sukari. Sarai hana insurance ya kufanya kwa kampuni ya sukari. Anafanya nini hapo Mumias? Sarai afanye nini? Sarai afanye nini? Wananchi ndio wamesema. Hawa mama watoto wao wanakufa huko ndani, steam inawachoma, vitu zinadunga miguu, kwa maana mambo ya safety hakuna. Sarai afanye nini?
Jitihada za kufufua kiwanda cha kusaga sukari cha Mumias zilipata pigo baada ya mahakama kuu kuamuru Sarai Group kusitisha shughuli zake katika kiwanda hicho.
Kenya Commercial Bank wakati ilileta huyu jamaa, ilimuleta ili afufue kiwanda, lakini ya ajabu kwamba juzi mliona hata kwa mtandao Huyu mwenye alimleta receiver manager anamwandikia barua kwamba mimi bwana wewe Sarai nilikutuma kule katika kiwanda cha Mumias ufanye cleaning, yani apanguze. Akamkana kabisa ya kwamba mimi sikukutuma pale ufanye operations. Lawyer wake alimwandikia, lawyer wa receiver manager, ambayo it was very clear. Mimi nashangaa huyo jamaa anasikia sheria gani yeye anaheshimu? Amepata court order, anararua, amepata court order nyingine, anararua ili asimame, lakini anaendelea na kazi. Je, huyo jamaa ako ni nani anamsukuma? Godfather ni nani? I'm appealing to the judiciary ambayo iko independent, investigate, iingilie huyu jamaa afungwe kwa sababu amekataa kutii sheria ya nchi.
Sarai Group alishinda tenda kusimamia na kuendesha shughuli za kiwanda cha kusaga sukari cha Mumias Disemba 23, 2021. Davis Mberia, Runinga ya Ebru.